Hali gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Genesis FM, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangazia jinsi wanafunzi na mitume wa Yesu walivyokufa. Na mwongoza kipindi sio mwingine bali ni Christopher Sumari. Twende pamoja. Mtakatifu Stefano. Kifo cha Stefano kimeweza kurekodiwa kwenye Biblia, na hii ni kwa sababu Stefano alikufa mapema sana baada ya kifo cha Kristo, kwani wainjilisi wa uongo na mashahidi wa uongo waliweza kumshuhudia uongo kuhusu Stefano. Lakini Stefano hakuogopa kifo kabisa, na pia inasemekana alikufa na watumishi wengi wakiwemo maaskofu, wachungaji na wengi waliuliwa pamoja naye. Katika kitabu cha Matendo ile sura ya 7 ule mstari wa 55 kuendelea. Lakini Stefano alikuwa amejaa na Roho Mtakatifu, akatazama juu mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amekaa upande wa kulia wa Mungu. Akasema, tazama, ninaona mbingu zimefunuliwa na mwana wa Adamu amesimama upande wa kulia wa Mungu. Hapo watu wote katika kile kikao cha baraza wakapiga kelele kuziba masikio yao kwa mikono yao. Kisha wakamrukia wote kwa pamoja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Wale mashahidi wakayaweka makoti yao chini ya ulinzi wa kijana mmoja jina lake Sauli. Waliendelea kumpiga mawe Stefano huku akiwa anasali, Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwalaumu kwa sababu ya dhambi hii. Baada ya kusema hayo akafa. Yakobo mkubwa. Kifo cha pili kilikuwa cha Yakobo, na kifo hiki pia kimeweza kurekodiwa kwenye Biblia. Alikufa baada ya kupita miaka 10 ya kifo cha Stefano. Yakobo alikuwa mtoto wa Zebedayo, kaka wa Yohana na ndugu yake Yesu kwa upande wa Salome aliyekuwa ndugu wa Mariamu. Na inasemekana kifo cha Yakobo kilitokea kipindi Herode Agripa alipochaguliwa kuwa gavana wa Yudea. Inasemekana Yakobo alipiga magoti na kuinamisha kichwa chake na kuomba msamaha, lakini ulikataliwa. Pia Wakristo wengi waliuliwa vibaya kipindi hicho. Ilikuwa mnamo mwaka wa 44 baada ya kifo ndipo mauaji haya yaliweza kutokea. Yakobo alikatwa kichwa. Filipo alizaliwa Bethsaida, Galilaya, na ndiye mtume wa kwanza kujulikana kama mfuasi wa Kristo, na alifanya kazi yake ya utumishi katika bara la Asia. Kifo kiliweza kumpata akiwa Heliopolis huko Frigia, ambapo alipigwa vibaya, akafungwa gerezani, mwishowe kusulubiwa. Hapa ilikuwa mnamo mwaka wa 54 baada ya kifo cha Kristo. Yakobo mdogo. Inasemekana kwamba Yakobo mdogo au Yakobo wa pili alikuwa ndugu wa Yesu, kwani Yusufu alikuwa na mke mwingine kabla ya Mariamu. Lakini jambo hili limewekewa mashaka na watu wengi kwa kusema Yusufu alikuwa hana mke mwingine na Yesu alizaliwa mwenyewe tu kwa Mariamu. Yakobo alichaguliwa Na kuwa mwangalizi au askofu wa makanisa yote yaliyokuwa Yerusalemu. Yakobo ndiye aliyeandika waraka wa Yakobo. Akiwa na miaka 94 alipigwa vibaya sana huko, baadaye ubongo wake ulimwagika baada ya kupigwa vibaya kichwani. Mathayo. Mathayo alijulikana kama mtoza ushuru. Alizaliwa katika mji wa Nazareti. Ndiye aliyeandika Injili ya Mathayo Mtakatifu. Inasemekana Injili ya Mathayo ilikuwa katika lugha ya Kiebrania, lakini baadaye Yakobo mdogo alitafsiri katika lugha ya Kigiriki. Mathayo alifanya Injili Parthia pamoja na Ethiopia, ambapo mauti ilimkuta katika mji wa Nadaba alipopigwa mkuki katika uti wa mgongo wake mnamo mwaka wa 60 baada ya kifo cha Kristo. Matiasi. Katika mitume wote huyu ndiye mtume ambaye hakujulikana sana, kwani alichaguliwa kuweza kuijaza nafasi ya Yuda Iskarioti. Matiasi alipigwa mawe katika mji wa Yerusalemu kisha kukatwa kichwa. Andrea. Huyu ndiye aliyekuwa mwanafunzi wa kwanza wa Yesu. Pia alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji, na alisikia maneno Yohana alikuwa akisema kuhusu Yesu. Ndipo alipomuona Yesu anapita akamuomba kuambatana naye. Baadaye Andrea alimuita ndugu yake Petro na kumwambia, nimemuona Mesia. Andrea alifanya huduma katika bara la Asia na katika mji wa Edesa. Ndipo mauti ilipompata baada ya kuteswa na kugongelewa msalabani, na msalaba ulikuwa na ishara ya alama ya kuzidisha, na mahali pale pakaitwa msalaba wa Mtakatifu Andrea. Marko alikuwa ni Myahudi, alikuwa katika kabila la Levi. Inasemekana alibadilika na kuwa Mkristo kwa kupitia Injili ya Petro, kwani alikuwa akihudumu na Petro, lakini yeye alikuwa akihudumu kama daktari wa Petro. Ndiye aliyeandika Injili ya Marko Mtakatifu kwa lugha ya Kigiriki. Marko alikuwa akihudumu huko Alexandria, ambapo ndipo mauti ilimkuta baada ya kufungwa mikono, kuburutwa mpaka kung'oka kabisa. Inasemekana Marko alikufa bila mikono. Petro inasemekana alikuwa ni mitume wote. Katika mitume wote Petro alikuwa amebarikiwa sana. Pia ndiye mtume aliyepata kibali sana machoni mwa Yesu kutokana na imani aliyokuwa nayo juu ya Yesu, kwani alikuwa tayari kufa na Yesu, lakini mateso yalikuwa makali akaogopa. Ndipo mtume aliyeweza kumtambua Yesu kama mwana wa Mungu aliye juu. Ndiyo maana Yesu akamkabidhi funguo za mamlaka na kumbadilisha jina na kumwita Kefa, maana yake mwamba, na juu yake kanisa litajengwa. Petro alikutwa na mauti akiwa nchini Italia katika mji wa Roma aliposulubishwa na kuomba asisulubishwe kama Yesu, ndipo walipomsulubisha kichwa chini, miguu juu.
Paulo pia alijulikana kama kwa jina la Sauli. Inasemekana ndiye aliyekuwa akiwaua Wakristo, lakini siku moja akiwa njiani kuelekea Damaski, sauti ilimjia na kusema, Sauli, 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 mbona wanitesa? Kuanzia hapo alikuwa kipofu. Baada ya siku 3 aliweza kuona tena. Safari ikabadilika na kuwa safari ya Injili huko Damaski. Katika mitume wote Paulo ndiye aliyepitia mateso mengi. Baadaye mauti ikamkuta. Paulo alikatwa kichwa baada ya kuomba sala. Yuda huyu alikuwa ndugu yake Yakobo aliyejulikana kwa jina la Tadeo. Pia Yuda aliandika waraka mfupi sana akishuhudia juu ya Kristo Yesu. Yuda alifanya huduma katika bara la Asia, na Yuda akiwa katika mji wa Edesa aliposulubiwa Andrea, basi mauti iliweza kumkuta huko, naye alisulubishwa mnamo mwaka wa 72 baada ya kifo cha Kristo. Bartolomayo huyu aliamua kumfuata Yesu baada ya kuweza kuona, kwani alikuwa kipofu na ombaomba kwa muda mrefu, lakini siku aliyokutana na Yesu ndipo alipokea uponyaji na kuona upya. Bartolomayo alihubiri miji mbalimbali. Inasemekana ndiye aliyetafsiri Injili ya Mathayo katika lugha ya Kihindi. Ndiyo maana hakuna andiko lolote kuhusu Bartolomayo. Mauti iliweza kumkuta Bartolomayo katika nchi ya India alipopigwa vibaya sana na baadaye kusulubiwa na waabudu sanamu. Tomaso alijulikana kwa jina la Didymus. Huyu ndiye alikuwa mwanafunzi mwenye mashaka kuliko wote kuhusu Yesu, kwani kila kitu alitaka kushuhudia na kugusa kwa mikono yake mwenyewe. Alihubiri Injili huko Parthia na India, maeneo ambayo wainjilisti wapagani walikuwa wengi sana. Mauti ilimkuta huko kwa kuteswa vibaya na mwisho kuchomwa mkuki. Luka alijulikana kama mwinjilisti, na huyu ndiye aliandika Injili ya Luka Mtakatifu. Aliweza kumhubiri Kristo katika nchi mbalimbali. Inasemekana Luka alipatwa na mauti huko Grisi, kwa sasa panajulikana kama Uturuki, kwa kupitia mateso makali na baadaye kutundikwa kwenye mti wa mzaituni. Simoni Zelote alihubiri Injili katika mabara mbalimbali na nchi mbalimbali zikiwemo Mauritania, bara la Afrika, Uingereza, ambapo mauti ilimkuta mnamo mwaka wa 74 baada ya kifo cha Kristo. Inasemekana alisulubishwa msalabani huko Uingereza. Yohana. Inasemekana huyu ndiye aliyekuwa mwanafunzi anayependwa sana na Yesu. Alikuwa ni ndugu wa Yakobo mkubwa, pia alikuwa mwangalizi wa makanisa yaliyokuwepo huko Smyrna, Pergamos, Sardi, Philadelphia, Laodicea.
na Thiatira. Alipokuwa njiani kutoka Efeso, alikamatwa na kupelekwa Roma. Inasemekana aliwekwa kwenye sufuria lenye mafuta ya moto, lakini kimiujiza aliweza kusalimika. Ndipo alipohukumiwa katika visiwa vya Patmo, na akiwa huko aliona maono na kuandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mauti ilimkuta na alikufa kifo cha kawaida. Barnabas alijulikana sana alipokuwa akifanya huduma na Paulo kwa mitume, kwani mitume walimtenga. Lakini Paulo na Sila walimuhitaji sana kwani alikuwa shupavu. Inasemekana Barnabas alikuwa ni Mzepras, lakini alikuwa na uasili wa Kiyahudi. Barnabas alifariki mnamo mwaka wa 73 baada ya kifo cha Kristo kwa mateso makali. Yuda Iskarioti. Inasemekana Yuda ndiye mwanafunzi wa kwanza kabisa kuiona mauti, na hii ilitokea tu baada ya kumsaliti Yesu Kristo. Pia inasemekana Yuda ndiye mwanafunzi aliyekuwa akipenda kukaa karibu na Yesu hata siku walipokuwa wakishiriki chakula cha mwisho alikuwa mkono wa kuume wa Yesu. Yuda aliamua kujinyonga baada ya kumsaliti Yesu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, mahali popote unapoisikia sauti, hao ndio waliokuwa mitume na wanafunzi wa Yesu. Sote tumeona jinsi walivyokufa. Tumeona damu ambazo zilimwagwa kwa ajili ya ukombozi na neema tuliyoko nayo sasa hivi. Hautapungukiwa na jambo lolote utakapoamua kuchukua ujumbe huu na kuweza kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki zako, kuwakumbusha katika safari tulionayo kwamba kuna damu za mitume na manabii, kuna damu zilimwagwa kwa ajili yetu. Ninaomba upatapo ujumbe huu usikufurahishe mwenyewe wala usikuinue mwenyewe, bali share ndugu zako na rafiki. Mungu akubariki sana. Asante kwa kusikiliza Genesis FM. Amen.